Napenda kuwashukuru sana kuwepo hapa kutusikiliza kwa press conference ya leo. Kama mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Busara Promotion inayoendesha tamasha la Sauti za Busara na iliyoanzisha tamasha dada la Sauti za Busara ambayo inaenda kwa jina la FUTOPIA, ningependa kusema machache tu. Kikubwa zaidi tunashukuru kuwa maendeleo ya sanaa Zanzibar inaendelea kuwepo. Busara ilionyesha impact yake, wasanii zaidi ya 400 walikuwepo, dola zaidi ya milioni 20 zimeingizwa kwenye uchumi ya Zanzibar. Hoteli zote zilikuwa booked kipindi cha tamasha la Busara. Kwa sasa hivi kwa sisi kuweza kuanzisha tamasha lingine tukishirikiana na partners wetu wa Fumba Town, ina maana kwamba uchumi tena itakuwa zaidi, wasanii watapata fursa zaidi na sanaa itaendelea zaidi Zanzibar, na tutaendelea kuitangaza Zanzibar kiujumla. Tamasha la Sauti za Busara ikifanyika kwa miaka 22, mwakani itakuwa mwaka wa 23, inaitangaza sana Zanzibar kuliko tunavyoamini. Zanzibar mwaka huu na mwaka jana imepata tuzo mbalimbali kwa kisiwa ambacho kisiwa bora cha kufanya matamasha, kisiwa bora ya kufanya events, kisiwa bora ya utalii. Na sisi kama taasisi ya Busara Promotions tunajivunia na tunajua kwamba tuna mchango mkubwa sana katika Zanzibar kupata tuzo hizo na katika sisi kuitangaza Zanzibar. Kwa hiyo FUTOPIA inaendelea kwenye hatua hizo hizo. Hiyo ni mara ya kwanza, mtaona ratiba zinavyoendelea pale nje, mtaona vitu vipya tofauti na Busara, hata program zake ni tofauti, lakini tayari tushaitangaza Zanzibar kwa sababu kuna wageni, japo ni mara ya kwanza, wamebook ndege, wametoka Ulaya, wametoka Nairobi, kuna wageni wetu hapa wametoka Eswatini, wametoka South Africa, wanakuja Zanzibar. Na sisi kuanzisha tamasha katika mji wao itawafanya wao watuamini zaidi, wawe karibu na sisi zaidi na wafanikishe malengo zaidi ya kuweza kutengeneza jamii, kuikuza sanaa na kuikuza Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu hawa wameunga mkono Busara kwa zile niaba zetu za kuendeleza sanaa, umeona, na wao wanataka na katika mji wao sanaa pia ionekane, iendelezwe. Umeona, ndio maana sisi tukachukua hatua kama Busara Promotions, japo ni kazi nzito, maana kazi ya Busara yenyewe ni kazi ngumu, na kufanya sasa tamasha lingine ni kazi mara mbili, lakini ukasema, kwa hiyo kuanzisha la tamasha la FUTOPIA tumeimarisha tamasha ya Sauti Busara, tumehakikisha kwamba wadau wetu wapo na sisi karibu zaidi. Kwa chochote kitachofanyika hapo mbele, tupo karibu nao, wametunga mkono, wametuhakikishia wapo na sisi mbele miaka na miaka.
Hii Busara imeanzishwa miaka 22 iliyopita, lakini miaka 22 iliyopita ni tayari kama mtu anakuwa ni mtu mzima ambaye lazima apate ndugu yake, na wakati umefika sasa ndugu yake amepatikana ambaye ni FUTOPIA. Kwa huku upande huu nazungumza kama ni head of production, production lead, ambaye napenda kukuhakikishieni wote kwamba yale mazuri mnayoyaona Busara yataendelea. Ile ladha ya wasanii kutoka sehemu mbalimbali na ubunifu wao ambao sisi tunachuja, tunahakikisha kwamba hawa watakuja kusababisha nyumbani Zanzibar, itaendelea.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.